Licha ya serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kutangaza wazee wenye umri zaidi ya miaka 60 kutibiwa bure kwenye vituo vya afya na zahanati, lakini bado agizo hilo la serikali halijatekelezwa ipasavyo katika halmashauri la jiji la Mbeya. Kikubwa ambacho kinalalamikiwa na wazee hawa ni kutokupatikana kabisa kwa dawa na mara nyingine kuambiwa wakanunue kwenye maduka ya madawa binafsi ili hali kuna dirisha maalum kwa kuwahudumia. Taarifa zaidi ni kutoka kwa Kuru Msimu.
Malalamiko hayo ni mwendelezo wa kero za muda mrefu kutoka kwa makundi ya wazee ambao wamekuwa wakilalamika kutopatikana kwa dawa licha ya kuainishwa dirisha maalum kwao. Kauli hizi zinaibuliwa na baadhi ya wazee waliohudhuria harambee ya kuchangia ujenzi wa kituo cha wazee kupitia shirika lisilo la serikali la Tumaini Jipya kitakachogharimu zaidi ya shilingi milioni 470. Mbele ya kinasa sauti cha Azam TV, baadhi ya wazee wameeleza masikitiko yao kuhusiana na hatua ya serikali kuwatenga licha ya kulitumikia taifa hili katika misingi ya haki na uaminifu.
Kweli tumepewa sehemu kwamba hapa ndio mahala pa kwenda kutibiwa. Tukienda utaandikiwa vizuri sana, lakini dawa haipo.
Naomba Mungu anisaidie hapa nilipo. Sina mwana, sina mwanaume, sina nani, niko peke yangu na Mungu wangu wa pili.
Kuhusiana na katiba inayopendekezwa, baadhi ya wazee waliohojiwa wamebainisha kuwa katiba hiyo imewapa mgongo kutokana na baadhi ya vipengele ambapo serikali inakwepa jukumu la kuwalea moja kwa moja wazee kwa kuwapa viinua mgongo, badala yake jukumu hilo inawatupia familia.
Mtoto huyu unasema anafanya kazi, anaweza kuacha kazi, anaweza kawa mwehu akayuka na gongo hizi, utampata wapi? Serikali iwe na wajibu wa kututunza tukifika makao haya.
Wakati wa kipindi cha mwaka 71 na 2, mama mwenyekiti wetu alikuwa Sofia Kawawa. Tumekwenda kuchuma kahawa Itende huko JKT, tumefuna nani ngano Uyole, lakini sasa serikali imetusahau.
Bonaventure Mwalongo ni mratibu wa asasi hiyo ambaye anaeleza kuwa lengo la kuandaa harambee hiyo linatokana na serikali kuwapa mgongo kutokana na kundi hilo kuhitaji uangalizi wa karibu kutoka kwa jamii inayowazunguka.
Wengi wao wanatoka kata ya Itiji na Majengo, ndilo kambi pekee lililojitengeneza katika taifa la Tanzania ambapo wazee wanaishi.
Harambee hiyo ilitarajiwa kuongozwa na waziri asiyekuwa na wizara maalum na mbunge wa jimbo la Rungwe Mashariki Profesa Mark Mwandosya, ambaye hata hivyo hakufika, ambapo aliwakilishwa na Neema Stanton, afisa uhusiano mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mbeya, Mbeya USA.